Yai moja ni shilingi ngapi?
400.
Basi ni 2400.
Ehe, nilikuwa nimesahau kweli. Poa.
Wewe, wewe, wewe! Chenji yangu.
Keep change, auntie.
Usafiri tutapata wapi?
Mtapata.
Tunaomba pia na receipt.
Mmeanza vizuri, risiti mtapata.
Hakuna kuingia.
Nataka 100,000.
Hivi huyu ni mwanaye kweli au ni mwanamke wake?
Huyu ni demu wako, huwezi kunidanganya. Kumbe hujatulia eh?
Aliniambia ni mwanae. Sasa sijui nini kinaendelea kati ya baba na mtoto.
Ongeza, nataka 50,000.
Kilichotokea humo ndani leo ni siri yao.
Sio siri, ni aibu. Hivi
Shebe, wewe ni mpenzi wa moyo wangu. Unaweza kudhania vyovyote vile unavyoweza kudhani. Niamini, nina mapenzi yasiyo na macho kwako, lakini wewe huyaoni.
Nitayaona mpaka nikiwa na makengeza. Mabinti wa Facebook na Instagram hamwezi kuwa na mapenzi ya kujenga familia, kwani miungu mnayoiabudu imo kwenye social media.
Niamini Shebe, najua nimekutendea dhambi. Iache dhambi iwe fundisho kwangu, unifanye nitubu na unipokee kama mke ukiona ninakufaa. Lakini naomba unisaidie kulipia kodi ya chumba. Ukishindwa nije kukaa kwako.
Ah. Ulipokuwa unastahili kulia ulikuwa unajiona una thamani kubwa. Sasa umwagikiwa mchanga, unataka nikutafune? Sasa anza moja, mimi naanza 10. 10 ni moja na sifuri. Nitakusaidia, nitakudhibiti kwa tahadhari ya maisha yangu. Popote ulipo kuna adui zangu kuliko rafiki zangu.
Unaniweka kizimbani sasa. Maisha gani yasiyokuwa na uhuru?
Wewe unataka uhuru kusaidie nini? Uhuru wako uko kwangu, nami najihadhari nisije kuwa kama Samson mnadhiri wa Mungu.
Unanilinganisha na Delila eh?
Ukiwa mtambuzi ni salama kwako. Leo mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kesho narudi kwako.
Hiyo ni faraja kwangu, maana nilishaogopa na vitisho vyako mpenzi wangu.
Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ukitoa neno madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa sana.
Karibu bosi.
Asante.
Kwanza hapa.
Salama.
Hebu nione hii. Shingapi?
Hiyo 45 bosi. Unaweza kulipa 42.
Nakupa 40.
40. Sawa.
Hicho kisimu cha nini?
Namnunulia mtu.
Oh, asiye kama ndemu atakudharau sana. Wewe unajua siku hizi mambo ya tachi.
Ni kweli demu au sigeri wetu.
Jina bosi?
Andika Joa.
Wewe, Joa huyu huyu changudoa anayekusumbua siku zote au Joa mwingine?
Ndio huyo huyo.
Ih. Sasa wewe umewezaje kumshawishi mke wako mpaka akawa usigari wenu?
Ni hadithi ndefu. Huwezi amini. Maana sasa naishi na wake wawili ndani ya nyumba moja. Mambo ya nyumbani niachie mwenyewe.
Mshamu, kumbuka kikohozi kimeshaingia ndani kwako. Lazima kitasikika tu.
Kisikike kisisike sijali. Mama Shishi amerudi.
Utalipa. Umemwaga bia yangu.
Nitalipa moja mara 10.
Wewe ndiye mwanaume unayejali.
Zako za matumizi. Ila angalia Mama Shishi asijue kama unakunywa pombe.
Mbona alishanikuta na hakusema kitu?
Marhaba. Pole sana. Yo, angalia humo kwenye box kuna line.
Naenda kubadili nguo sasa hivi.
Sawa. Lakini mimi leo siendi kiwanja. Siko vizuri.
Lipi tena limekukuta shosti?
Unakumbuka yule bwana niliyokuambia? Anayetumia pesa kama zimetoka kwenye chemchemi. Ametugonganisha vichwa ofisini kwake.
Hehe. Halo, umenasa tayari. Kweli mapenzi shamba kubwa, yasipota hapa basi yataota pale.
Utaenda peke yako. Sina njaa.
Nitakupigia.
Pole na kazi.
Asante. Shishi anaumwa huyo, itabidi umpeleke hospitali.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Nini kinakuuma?
Kichwa, najisikia mwenyewe mwili mzima.
Twende tumpeleke hospitali. He? Unataka ubaki hapo unafanya nini? Hivi we ni baba wa aina gani? Baba usiye na upendo na mwanao.
Acha gugu. Twende.
Nikirudi nikute chakula. Umerudi mapema, umeshindwa kumpeleka mtoto hospitali, umebaki unamkodolea jua macho.
Unaingilia uhuru wangu eh? Au hiyo ndo maana ya ndoa?
Ikiwa ni mkeo, nina haki sana ya kusema, hasa pale unaposhindwa kutimiza wajibu wako kama baba.
Ah, nielekeze tena wajibu wangu kama mwanamume nilipotoka.
Hujapotea, maana siku hizi unarudi nyumbani mapema tena bila kuniambia.
Akitoka namuita. Usimwite, sio vizuri.
Ondoke.
Ukorofi huo.
Simu hii ya nani?
Simu yangu.
Pesa ya kununulia umetoa wapi?
Mshahara unaonilipa.
Ni mshahara gani utakao kutosha kununulia bia, kununulia simu, kutengenezea nywele na kununulia nguo? Utakuwa unanibia pesa zangu ninazokuachia. Sasa simu hii upati.
Usinitafute ubaya.
Utanifanya nini katika nyumba yangu? Naweza kukufukuza sasa hivi na kuvumilia tu kwa muda.
Hizo kelele hata mimi zinanichosha. Ukumbuki tena mwanao anaumwa anahitaji kupumzika.
Muamshe Jessica haraka sana. Hawezi kuja ofisini na kunifanyia fujo kiasi kile.
Jessica ameondoka toka asubuhi hapa na begi lake la nguo. Si nilikufahamisha lakini.
Mbona alikuja ofisini bila taarifa, bila kupiga hodi?
Jessica amenitia simanzi ya hali ya juu. Tumekuwa wa kulaumiwa sasa. Si yule tena binti mzuri, mcheshi, mwenye upendo na anayemvutia kila mtu.
Nani anastahili kulaumiwa?
Ukweli ni wewe.
Wanawake wote watakucheka.
Naomba unirudishe nyumbani.
Wapi? Leo tunalala hapa hapa.
Mimi sinywi pombe.
Kunywa kidogo uchangamke.
Sitaki.
Kama hutaki kunywa bila shuruti, utakunywa kwa kipigo.
Sitaki hii chungu.
Kunywa utazoea.
Malezi ya mtoto wa kike ni ya mama. Binti anayekuwa vile, nitawezaje kumkanya mambo ya ndani?